Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TEAM ZARI Boss Lady pamoja na Mange Kimambi. TEAM ZARI Boss Lady pamoja na Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi bwana hapa ameweza kupostiwa na TEAM ZARI Boss Lady. Mange Kimambi alikuwa akicheza, ni vituko. Da, TEAM Zari na Mange watakuja wamtoe roho huyu mdada. Maana huyu mdada yeye anapambana na Zari, alafu TEAM Zari yani ni wengi, alafu anapambana na mtu mmoja tu ambaye ni Mange Kimambi. So Mange Kimambi yeye haga wajibu TEAM Zari. Mange Kimambi yeye haga anapambana na Zari moja kwa moja. Unaona bwana, Mange Kimambi haga anapambana na Zari moja kwa moja. Haga hangaiki kabisa na timu yake Zari Boss Lady. Sasa kama nilivyokwisha kukwambia niko nje na studio, tutakaposikia disturbances za hapa na pale na nini, ni watu wanaendelea na shughuli zao. Sasa hapa TEAM Zari bwana wameposti video hapa ya Mange akiwa anacheza. Huyu akaja akasema kwamba, akaja tu akaweka emoji za kucheka mno. Akaja akasema achunge asije kuvunjika hizo mifupa. Anasema ila hiki ni kinini jamani? Hiki ni kinini jamani? Achunge asije akavunjika hizo mifupa. Yakaja akasema kwamba du, amkeni amkeni. Yakaja akasema wanapenda kutupa dhambi lakini kwa nini? Yakaja akasema halafu anacheza kimalayalaya tu. Yakaja akasema kwamba yupo na kibabu hapo. Yakaja akasema du, ni hatari kweli kweli. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba what did I just watch? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba somebody dancing. Yakaja akasema kwamba du, hiki ni nini jamani, anafanya nini? Anasema kwamba I think she got serious. I think she got serious bodax. Anasema kwamba after shaking a bones. Unaona bwana. So yeah, huyu hapa anasema kwamba huyu mdada atakuwa na body axe, manake maumivu ya mwili after shaking a bones. Huyu mwingine pia akaja akasema jamani, kama chamvi chamvi. Akaja akasema kwamba nimecheka kwa nguvu jamani. Akaja akasema kwamba bimrija mifupa. Bimrija mifupa. Kwa sababu kwamba anasema kwamba dining yake inaonekana kama eti dining yake ina bench kama la primary school dining hall. Yakaja akasema kwamba mliotoka Nairobi nadhani mtakuwa mnafahamu fika. Yakaja akasema kwamba I swear, huyu bibi ni mjinga tena mjinga mno. Yakaja akasema kwamba she is a mad woman. Yakaja akasema nini kimetokea? Ataishia kwamba mwisho wa siku huyu ataishia na huu ugonjwa unaitwa orthopedician. Yes, huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba nini hiki jamani? Huyu akaja akasema ni shetani. Kwa sababu kwamba witchcraft, kwa sababu kwamba sangoma katika ubora wake, kwa sababu kwamba jamani, kwa sababu kwamba no nyashi no shark. Huyu akaja akasema kwamba just born. Akaja akasema waue, what is this? Mwingine pia akaja akasema kwamba du, huyu jamani ni nini hiki? Kwa sababu kwamba amechanganyikiwa huyo, kwa sababu kwamba toba, kwa sababu kwamba dhambi zako usiwe unatugawia na sisi jamani. Akaja akasema kwamba du, I say I just want to sprinkle salt on these bones. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, someone should get me my table salt. Mwingine pia akaja akasema kwamba da, hiki ni nini jamani? Mwingine pia akaja akasema mama anahangaika mchawi. Mwingine pia akaja akasema akaja akaweka tu emoji ya kucheka. Akaja akasema shogako huyo. Akasema mimi simtaki hata bure. Kwamba bwana Mange Kimambi simtaki hata bure. Ameambiwa na rafiki yake kwamba shogako yapo. Mimi simtaki hata bure. Shoga gani huyo? TEAM ZARI Boss Lady wanamdili sana Mange Kimambi. TEAM ZARI Boss Lady wanamdili sana Mange Kimambi. Mange Kimambi siku akigundua hilo kwamba bwana kuna watu ambao ni TEAM ZARI Boss Lady, watu wa Zazi Boss Lady, Wanamchekaga sana, basi huenda ataanza kudili nao. Lakini sasa hivi Mange Kimambi inavyoonekana ni kwamba hapotezi kabisa time yake kudili na Team Zari Boss Lady. Lakini ndio hivyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Bimrija mifupa. Bimrija mifupa. Kwa sababu kwamba anasema kwamba dining yake inaonekana kama eti dining yake ina bench kama la primary school dining hall. Akaja akasema kwamba mliotoka Nairobi nadhani mtakuwa mnafahamu fika. Akaja akasema kwamba I swear, huyu bibi ni mjinga tena mjinga mno. Akaja akasema kwamba she is a mad woman. Akaja akasema nini kimetokea? Ataishia kwamba mwisho wa siku huyu ataishia na huu ugonjwa unaitwa orthopedician. Yes, huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba nini hiki jamani? Huyu akaja akasema ni shetani. Kwa sababu kwamba witchcraft, kwa sababu kwamba sangoma katika ubora wake, kwa sababu kwamba jamani, kwa sababu kwamba no nyashi no shark. Huyu akaja akasema kwamba just born. Huyu akaja akasema waue, what is this? Mwingine pia akaja akasema kwamba du, huyu jamani ni nini hiki? Kwa sababu kwamba amechanganyikiwa huyo, kwa sababu kwamba toba, kwa sababu kwamba dhambi zako usiwe unatugawia na sisi jamani. Huyu akaja akasema kwamba du, I say I just want to sprinkle salt on these bones. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, someone should get me my table salt. Mwingine pia akaja akasema kwamba da, hiki ni nini jamani? Mwingine pia akaja akasema mama anahangaika mchawi. Mwingine pia akaja akasema akaja akaweka tu emoji ya kucheka. Akaja akasema shogako huyo. Akasema mimi simtaki hata bure. Kwamba bwana Mange Kimambi simtaki hata bure. Ameambiwa na rafiki yake kwamba shogako yapo. Mimi simtaki hata bure. Shoga gani huyo? Team Zari Boss Lady wanamdili sana Mange Kimambi. Team Zari Boss Lady wanamdili sana Mange Kimambi. Mange Kimambi siku akigundua hilo kwamba bwana kuna watu ambao ni Team Zari Boss Lady, watu wa Zari Boss Lady wanamchekaga sana, basi huenda ataanza kudili nao. Lakini sasa hivi Mange Kimambi inavyoonekana ni kwamba hapotezi kabisa time yake kudili na Team Zari Boss Lady. Lakini ndio hivyo.